Akapanda kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu karibu na mlango wa kondoo pana bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, nalo lilikuwa na matao.
Matano.
Aha, tuendelee.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Aha. Aha.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile bwawa akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa ameupata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Turudi hiyo namba 3. Yaani tunaambiwa vizuri sana. Amen.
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 Ati ndani ya hayo jamii kubwa, ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza.
Viwete na waliokuwa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Walikuwa wanaingia wapi?
Kwa hiyo maji.
Kwa hiyo maji. Sababu wakati fulani malaika wa Mungu alikuwa anafanya nini?
Ana.
Anakuja anatibua maji.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnajua kuna wakati malaika wa Mungu huwa anatembea na anafanya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na anachibua hiyo maji. Hata hapa hatuongei kuhusu wakati ule, tunaongea kuhusu wakati wa sasa.
Yes. Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ya
Amen.
Amen.
kwamba kuna wakati fulani Mungu huwa anashuka. Kama hutaelewa wakati na majira Mungu amekuja, wewe utabaki tu ukikuja kanisa.
Yes.
Hebu uliza huyu aliye karibu na wewe, ni nini imekufanya ukae Bethsaida miaka yote?
Ni nini imekufanya ukae Bethsaida miaka yote?
Sababu mahali huko saa hii kuna kile kimekuweka.
Yes.
Kwa pamoja?
Yes.
Yes.
Kile kimekuweka mahali huko saa hii. Sio ufikirie tu mambo ya kawaida. Huyu dada yetu si unasikia mahali amepatana na hii shida yake usiku. Imekuja kwa na
Kwa ndoto.
Ndoto.
hakika akiamuka asubuhi mwili ukawa na ugonjwa. Hapo ni kuwekwa kando, ameajiriwa na hakuenda kazi. Ni kweli?
Ni kweli.
Yes.
Kwa hivyo kuna kile kimemweka kando. Lakini wewe ukiamuka asubuhi, kama wewe sio wa kiroho, utafikiria ni mwili iko na shida. Kumbe sio mwili, kuna chanzo cha hii shida.
Yes.
Ile shida uko nayo kuna mahali imetoka.
Yes.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Ndio.
Challenges yote ambaye unapitia, mng'ang'ano uko nayo kwa maisha yako, usifikirie imejilete. Iko mtu anaifadhili.
Yes.
Sasa kuna watu walikuwa wamelala mahali, wengine walikuwa vipofu, viwete, na wengine walikuwa wamepooza. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio challenges ambayo imetuleta siku ya leo.
Amen.
Yes.
Kila mmoja wetu ako na shida yake. Shida yangu sio yako, shida yako sio ya huyo mwingine.
Yes.
Kwa hivyo kila mmoja amekuja kwa birika ili atibuliwe maji, na
Yes.
Yes.
yule atakuwa wa kwanza kusikia neno na kulielewa atapona.
Ndio.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Ni nini tumekosa? Ni kutokuelewa. Ni kuto
Kuelewa.
Kuelewa.
shida yetu ilitoka wapi? Ni nini imekuweka mahali huko sahi? Ni kitu gani imekuweka na hii challenges miaka yako yote? Uko katika kizima. Hata waweza kuwa huendagi kanisa, lakini uko karibu na kanisa. Si ni kweli?
Yes.
Sikia, shida mingi tuko nayo ni kwa sababu ya kutokuelewa mambo ya Mungu na mambo ya shetani.
Yes. Yes.
Ukielewa Mungu lazima ujue vile anafanya kazi na ujue upinzani vile unafanya kazi.
Kweli.
Yes.
Watu wengi wanakatakatwa mwili saa hii Kenyatta si wagonjwa. Wengi wanabaki na kufa.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Wengi wanabaki na kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini si magonjwa wako nayo, ni kutumwa, imetumwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini asubuhi wakiamuka, badala ya wakimbia watafuta Mungu, amen, wanakimbia hospitali.
Amen.
Kwa hivyo hospitali tumeifanya kama ndio Mungu.
Mungu.
Tumekataa Mungu, tunakimbia hospitali. Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Yes.
Tuhamwe.
Yes.
Nasema ni Mungu tumekosa kutafuta, na ndio maana unasikia watu wanazimwa ndio wasiombe, sababu wakiomba watatuchoma.
Yes. Kweli.
Shida yote ambayo unapitia, na nawaambia ukweli, ni kukosa maombi.
Yes.
Mtu yote ambaye ni muombaji, hata kama amefinyiliwa, bado kuna njia Mungu anamuonea, inaonekana katikati ya shida zake.
Yes.
Yes.
Ni kweli? Hebu
Yes.
Ni kweli.
imagine wewe uko na shida na huombagi, utasaidiwa na nini? Mpaka mapepo inashangaa, leo tulimzima juu akiomba anatumaliza. Shida ile uko nayo sio kuhubiriwa ati huhubiriwi. Ni Mungu umekataa kutafuta. Nawaambia ukweli, ukikubali kutafuta Mungu na ukweli na haki, sikudanganyi, hii shida mingi unaona tuko nazo hautaipata.
Yes.
Hautaipata.
Ndio.
Lakini shida ni moja, unatafuta Mungu lakini unamtafuta msaada ambaye unataka utafute Mungu, na mahali unatoa msaada wako wa kifedha ama jambo lolote unapata kwa njia ambayo sio ya Mungu. Mungu hapelekani na watu kama hao.
Ni kweli.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Unataka uongozwe na Mungu lakini unaiba. Huwezi. Hapo Mungu hawezi kutembea na wewe. Siwadanganyi. Yaani unataka kutembea na Mungu na unaomba, lakini unataka utoke kwa kanisa urudi kwa shimo. Kama mnanielewa?
Yes.
Yes.
Hawa walikuwa watu wengi walikuwa kwa kanisa. Hatuongei mambo ya maji hiyo unasikia. Hii inaongea kuhusu kanisa. Interpretation ya hili neno haiongei kuhusu kuna mahali. Hata kama ilikuwa wakati huo ulikuwa wakati ule. Lakini saa hii haiongei kwa hiyo. Tunaongea kwa kanisa sasa.
Yes.
Watu wengi wako kwa kanisa, lakini dhambi zimefunga watu wengi.
Yes.
Ndio maana hawaoni Mungu.
Yes.
Yes.
Kwa sababu tukikuja kwa kanisa, amen, tunajificha ndani.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sema wachomeke.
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 Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Tumekataa dhambi.
Yes.
Tumekataa.
Ni kitu gani imekufunga? Nataka tuulizane leo, ni kitu gani kimekufunga wewe? Sababu uko na challenges. Unafikiria Mungu hana uwezo wa kukusaidia shida yako iondoke?
Ako nayo.
Ako nayo.
Inakuwaga gani? Inakuwaga gani? Isaia 59 ama inakuwaga gani? Watu wa Mungu hapa ni utakatifu. Wakaru unasikiaje? Ni kwamba kuthii muciĩ? Ũraigua atia heho no ĩrathira? Ye. Atĩa? Ũraigua heho? Rĩu nĩ hatigarĩrĩire. Rĩu ngĩhorere o hau, tiga kũmaka. Mũraika arĩ o wĩra-inĩ. Tuko pamoja? Isaia 59.
59.
Tusemezane ukweli watu wa Mungu. Hakuna vile unaweza kuwa tunatafuta Mungu na huyu Mungu ati hasikii. Hapana, anasikia. Tunamtafuta lakini tunarudi kwa matope. Tuko pamoja?
Yes.
Yes. Hebu anza kuangalia shida zako zile uko nazo. Mahali shida zako zimetoka, zimetoka wapi? Nani huyu ako na nguvu hii amekukamata ati hawezi kukuachilia? Inasemaje?
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka muelewe hii mambo. Sababu ile challenges unapitia saa hii, ile shida uko nayo saa hii, kuna kile kinaifadhili. Yeah. Si ni kweli?
Yes.
Sababu dhambi mingi ndio tuko nazo, na ndio maana unaona shetani anapata nafasi ya kupigana na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna vile tunaweza kuwa tunaomba leo, kesho uko kwa kanisa kila wakati, lakini bado umefinyiliwa. Ni dhambi gani hii imekuzuilia? Nani huyu ako na uwezo hivi? Hii. Kwani huyu Mungu hana uwezo, hana nguvu ya kukuokoa?
Ako nayo.
Ako nayo.
Ambia jirani tuachane na dhambi,
Tuachane na dhambi.
Tuachane na dhambi.
ndio Mungu apate nafasi.
Ndio Mungu apate nafasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache kukula Mungu na mdomo, lakini ndani yetu tumejaa dhambi.
Yes.
Yes.
Ni lazima tuokoke kabisa, tuachane na dhambi
Ni kweli.
Yes.
ili naye Mungu atuokoe.
Yes.
Amen.
Kana tiguo Ngai?
Nĩguo.
Nĩguo.
Mwathani ti makobokobo.
Nĩguo.
Mungu sio gumboot.
Yes.
Tunamtafuta wakati mvua imenyesha.
Yes.
Saa hii hata mimi kwangu nilisema nitayarishiwe gumboot.
Na niwekewe kwa gari sababu kumenye.
Kumenyesha.
Kumenyesha.
Kwa hivyo Mungu sio kama hizo gumboot umtafuta wakati wa mvua na jua ikiwaka umweke chini ya kitanda.
Hapana.
Hapana, wacha kutafuta Mungu saa ile shida imekuja.
Yes.
Tafuta Mungu na umpende wakati wote.
Kweli.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tumekataa Mungu, ndio maana shetani ametufinyilia,
Yes.
Ndio.
tumejichanganya, tuko na mambo ya dunia na tunasema tunataka Mungu atufanyie mambo. Haiwezekani.
Kweli.
Yes.
Hiyo haka na weki atia.
Oho.
Uhore.
Si maandiko inasema hivyo?
Ndio.
Ya, hiyo haka na ohole. Hivyo ndivyo Mungu anataka.
Yes.
Mungu anataka kutembea na watu, lakini hawezi tembea na watu wamejichanganya.
Ni kweli.
Yes.
Tuko pamoja wapendwa?
Yes.
Ni kweli.
Kwa hivyo hawa watu walikuwa wanaishi mahali wakigojea wakati moja malaika atakuja.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na
Amen.
Amen.
akikuja atatibua ile maji, yule atakuwa wa kwanza ndiye ataponywa.
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa kuna mtu amekaa 38 years. Amen.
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 Miaka ngapi?
38.
38.
Wewe si gothi? Oh, miaka 30 na ngapi?
Na nane.
Na nane.
Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Miaka 30 na igana, yale 38.
38.
Si ilikuwa 38?
Yes.
Akiwa mahali pamoja, waweza kuishi kanisa miaka 38, unakuja kila Sunday, every Wednesday, lakini dhambi usipoiondokea utabaki bado ukiwa na ile shida.
Yes.
Kweli.
Hata tuombe, hata tufanye nini, ni kazi ya bure.
Yes.
Maana tunaomba leo, kesho unatoka unairudi kwa matope. Hapana, hapana, lazima tuokoke ile ya kabisa, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa Mungu anasemaje? Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka. Sio kusema Mungu hana nguvu, hapana, ati hata asiweze kuokoa wala sikio lake si nzito hata lisiweze kufanya nini. Kwa hivyo kila wakati anakuanga ametega masikio,
Kusikia. Yes.
Yes.
lakini sisi tunataka msaada, msaada utoke. Tunataka msaada, lakini tunataka msaada utoke kwa dhambi. Hiyo haka na ohore.
Niguo.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Yes.
Hiyo haka na weke atia.
Kana uhore.
Uhore.
Ya. Si hata Revelation inasemaga aje? Hauko moto na hauko baridi.
Baridi.
Hebu tuone namba 2. Lakini
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu.
hii, hebu tutafutie ingine yako chama inasemaje verse 2?
Verse 2. Lakini maovu yenu yamewafarikisha.
Okay, mwingine nani mwingine yake inasema jambo lingine isipo hiyo Kiswahili
No rĩrĩ, mahĩtia manyu nĩmo mekĩrĩte mũhaka gatagatĩ-inĩ kanyu na Ngai.
yako Mama Ken.
But your iniquities have separated you from your God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kusema Mungu hasikii.
Yes.
Huwezi kuja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mwaka moja, miaka mbili. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kwa kanisa, hata yaweza kuwa sio hii, uko ingine, lakini Mungu akose kusikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ujiulize, ni nini imeniweka Bethsaida miaka yote? Niko kwa kisima na sifikiwi. Si ni kweli? Wale wengine malaika anashuka wanaingia, bado wananiacha pale.
Yes.
Mamilioni imepona, mamilioni imetolewa kwa shida,
Yes. Yes.
Yes.
mamilioni imetolewa kwa poverty,
Yes.
Yeah.
lakini mimi bado niko pale. Lazima kuwe na kitu.
Lazima.
Ambia jirani, wachana na dhambi.
Wachana na dhambi.
Achana na dhambi kama unataka kutembea na Mungu.
Wachana na dhambi. Kama unataka kutembea na Mungu.
Ya, dhambi ndio imetutenganisha na Mungu.
Yes.
Amen.
Sasa tulifuja kambi moja, tukasema kama unapata msaada wako kwa dhambi, wachana huyo mume wa
Yeah. Wachana.
Yes.
wenyewe ama mke wa wenyewe.
Ndio. Yes.
Bwana sifiwe. Wachana huyo sponsor.
Wachana.
Yes.
Na tukamrepesha, tukamuita destiny helper.
Destiny helper.
Wachana huyo destiny helper. Ni wa kazi gani? Mungu si kusema hana nguvu ati akusaidie, akose asili la kukusaidia na kukutoa kwa uovu.
Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Shida yetu tunataka Mungu, lakini tunataka tuwe na Mungu na tuwe kwa dhambi.
Kwa dhambi.
Sema fire.
Fire.
Mamendo geshine.
Niguo.
Mamendo gekiatia. Ya.
Ndũgecine.
Jicho.
Ndugeshine. Hebu angalia njia zako. Anza kukagua kuanzia jana.
Last week.
Yeah.
Angalia huo mwezi wa 4, mwezi wa 5, kutoka Januari, zile dhambi umefanya, hata zingine hauwezi kutaja. Bwana Yesu asifiwe. Na bado unakaa unasema Mungu ameniacha.
Amen.
Hajakuacha, ili neno ni wewe linanenea.
Yes.
Yes.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msimuone, hata hataki
Mm.
Kusikia.
Kusikia.
Yes.
we. Kwa hivyo hata tukifanya deliverance, urudi kwa matope, hata Wednesday utakuja.
Mm. Mm.
Hata ile deliverance ya mwaka tuko nayo Sunday.
Yeah.
Siseme tuko na deliverance.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ambaye ni ya kung'oa madhabahu yote.
Yes.
Yes.
Ile madhabahu yote iko kwa anga yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana kuna watu wako na madhabahu kwa anga.
Yes.
Ni kweli.
Kuna dhambi ulitenda ukiwa msichana na bado hujaitubu.
Yeah.
Kuna dhambi ulitenda miaka mingi ilipita na bado hiyo dhambi inakutawala.
Ni kweli. Mm. Yeah.
Sunday ndio tutang'oa hiyo madhabahu yote.
Yes.
Amen.
Kuna madhambi na madhabahu imeinuliwa na wazazi wako. Si ni kweli?
Mm. Ni kweli.
Yes.
Wazazi wetu walikosea na wakafanya dhambi.
Mm. Mm.
Sasa sisi ndio tunaumia kwa sababu ya ile dhambi.
Ni kweli. Yeah.
Kuna jina ile tuliongea siku ya Sunday na tukasema jina yako imekuzuilia sana kwenda level nyingine.
Mm.
Yote tutaishikanisha pamoja na tutaingoa hapa.
Amen.
Yes.
Tuombee jina hiyo unaitwa, tutangaze jina na mwenye atabadilishwa
Ni kweli. Yes. Ni kweli.
Yes.
Yeah.
abadilishwe jina lake kiroho.
Amina.
Tulichagua watu hapa zaidi ya 5, tukasikia Yusufu hangetawala huko Misri mpaka wakati alibadilishwa jina.
Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Jina Yusufu ilikuwa na rejection.
Yeah.
Alirejectiwa na ndugu zake akiwa mdogo.
Ni kweli.
Si ni kweli?
Yes.
Yes.
Tukaona hata alikuwa anaingia katika jela, gereza alikuwa anaingia, ilikuwa mission ya Mungu, lakini jina bado likawa na kizuizi.
Yeah.
Si ni kweli?
Mm. Ni kweli.
Yes.
Tukasikia Hosea ambaye aliitwa nani?
Mm.
Joshua, hangetawala na hangefika Kanaan.
Mm.
Yes.
Kuna watu hawatafika Kanaan juu jina lako hiyo umeitwa limebeba dhambi.
Ni kweli.
Yes.
Na nikawaambia usifikirie ni mchezo. Usisikie mtu yule umeitwa jina yake alikuwa mchawi. Amen.
Amina.
Amen.
Alikuwa mchawi na wewe bado unacheza tu, haushughulikii hiyo jina.
Mm.
Jina lazima ulishughulikie kama unataka kwenda level nyingine.
Yes.
Yes.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuachane na dhambi.
Amen.
Amen.
Sema tuachane na dhambi.
Tuachane
Achana na
Dhambi tuachane nazo.
na dhambi. Tuachane na dhambi.
achana na dhambi.
Tondu Ngai ti makoboko.
Makofokofo.
Makokoko.
Sai gambuti ndio inakula gambuti na umbrella.
Ni kweli.
Yes.
Kana tiguo?
Yes.
Yeah.
Town ikienda hawkers wanakula na gumboot na umbrella.
Mm. Na umbrella. Mm.
Gumboot sababu ni wakati wa mvua.
Na umbrella. Wa mvua.
Mweri wetano magethaga customer matikamo.
Matikamona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tusikubali wapendwa kufinyiliwa, na ndio maana unaona makanisa haina shida.
Mm.
Kanisa zingine ziko na Mungu kama Rehobothu, lakini ukikuja na dhambi na urudi kwa dhambi, hautafanya nini?
Yes. Mm.
Hautafunguliwa na hautaona Mungu.
Fanikiwa.
Ni kweli.
Yes.
Sema nitaacha dhambi.
Taacha dhambi.
Yes, maana zingine ni kusukuma, unasukumiwa.
Mm.
Shetani anakuleteaga shida. Poverty ndio msaada wako utoke kwa wanaume ama kwa wanawake.
Mm.
Bwana sifiwe. Na
Amen.
Amen.
lengo lake ni uachane na Mungu.
Yes.
Mm.
Ya. Kwa hivyo hapa ni kuamua ati sitatenda dhambi na
Amen.
Yes.
nitafuata Mungu.
Ni kweli.
Yes.
Ya. Mwenye nataka kutembea na Mungu lazima uachane na dhambi. Huyu mtu turudishe pale tulikuwa.
Amen.
So imesemaje? Hebu namba 3 imesema kwa maana mikono imetiwa unajisi kwa damu. Mikono imetiwa unajisi. Mikono tukiinua hivi imejaa damu.
Yes.
Ya. Na tukasema hapa siku ya Sunday, ile Sunday ingine.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Dhambi zimejaa. Ndio maana mikono hata ukigusa kazi, kazi haiendelei kwa sababu umejaa damu kwa mikono.
Mm. Yes. Mm.
Ndio maana maandiko inasema ndani ya hayo.
Na vidole vyenyu vimetiwa unajisi.
Okay, ati inasemaje jamani?
Na vidole vyenyu
Atuthomere wega rugamite. Tiga gwika kuinama. Tusomee. Ehe.
kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu.
Ehe. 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 Mikono yenu imetiwa unajisi na damu. Wewe unajua mahali ulipatana na damu.
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
Na tukaongea hapa siku ya ile Sunday, tukasema kuna wanaume wanaendaga wanatia wasichana mimba, wanafadhili hiyo mimba itolewe.
Mm. Mm.
Ama mke wako unamwambia nenda katoe mimba.
Hiyo ni mikono umenajisi.
Mm.
Hata uende wapi, hata uombewe na nani, usipotubu dhambi.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Usipotubu dhambi, hiyo dhambi bado itakufuata.
Mm. Yes.
Hata uombewe, hata ufanye nini, lazima utubu dhambi na ujitenganishe na madhabahu ya uuaji,
Ndio. Yeah. Ndio.
Yes.
Yes.
sababu mbinguni umegojewa.
Mm.
Matu-inĩ nĩwĩkĩte atĩa?
Wetereirwo.
Niwetereirwo.
Nĩwetereirwo.
Mm.
Unakuta wasichana wetu wanatoa mimba, wamama wanatoa mimba. Hii ni kuua, na ndio maana unaona hiyo shida imejaa katika familia. Kwa nini hatuelewani na mume?
Eh.
Kwa nini hatuelewani na mke? Kwa nini nikienda kazi niko na rejection?
Mm.
Kwa sababu Mungu anaona muuaji, haoni msichana, haoni mama, haoni mwokofu, anaona muuaji.
Yeah. Mm. Ni kweli. Mm. Eh.
Sema fire.
Kweli.
Fire.
Ah.
Lazima dhambi zikuondokee.
Yes.
Lazima.
Yeah, hatutalea dhambi kwa kanisa hata kidogo.
Yes. Mm.
Watu watakaswe na waoshwe ili waweze kutumikia Mungu.
Yes. Kweli.
Amen.
Huduma mingi imekatalia ndani kwa sababu ya dhambi,
Mm. Yes.
Yes.
sababu Roho Mtakatifu ni mtakatifu na hawezi kaa mahali kuna nini?
Kuna uchafu.
Kuna matope ama uchafu.
Mm. Ni kweli.
Niguo.
Ni kweli.
Niguo.
Usidanganywe na mtu.
Yes.
Tafuta shida yako mahali ilitoka.
Yes.
Hebu kimbia, okay. Utakimbia Psalms 2 verse 3.
Mm.
Hebu
Na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu.
Na vidole vyenu zimetiwa unajisi na kwa uovu.
Kwa uovu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vidole zikiwa na damu, hakuna kitu unaweza kushika ikae kwa mkono.
Mm. Mm. Ni kweli.
Mikono ya watu wengi imekuwa hairi,
Yes.
Mm.
inapata pesa mingi, lakini pesa haisimami.
Yes. Ni kweli.
Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi.
Mm.
Maana kuna malaika wa giza ako kwa hiyo mikono. Bwana Yesu asifiwe. Si
Mm.
Amen.
Mungu awatakase leo,
Mm.
Amen.
si Mungu awaoshe leo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi tukaba.
Mm.
Sawa.
Hapo soma vizuri.
Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao.
Mm.
Ya, lazima hii yote tuondoe.
Lazima.
Kamba zao lazima zote tukatakate.
Yes.
Yes.
Lazima tusipasue zile zimefunga mikono yetu.
Yes. Yes.
Ni kweli.
Kuna watu wanataka kwenda mbali, lakini mikono imewafunga,
Yes.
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 damu imewafunga,
Yes.
Ndio.
madhabahu imewainukia.
Mm.
Na shetani anatakaga hivi akuingize kwa shimo, ndio ubaki ukisema sitafanya hivi, kwa sababu amekuogofya.
Yeah. Mhm. Yeah. Ni kweli.
Hakuna mtu anafaa kukaa na dhambi, maana Yesu alisemaje?
Mm.
Yeye alichukua laana zetu zote na dhambi zetu zote, ili na utajiri wote tunafaa tuwe nayo, sababu alikuwa masikini ili tuwe tajiri.
Yeah. Ni kweli. Mm.
Ni kweli.
Yes. Ni kweli.
Yes.
Shida ni moja, tuko na waokofu, lakini ni waokofu wanakaa kama Naaman.
Mm. Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wanakaa kama
Naaman.
Naam.
ya Naaman anataka Mungu amtambue kama mkubwa.
Mm.
Mungu hatabuangi. Yeyote ambaye ananyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, huyo ndiye Mungu anatambua.
Yeah. Ndio.
Ndiũ kana mũranyita
Yes.
Yes.
mũndũ wothe ũnyihaga mbere ya Ngai, yeyote ambaye Bwana Yesu asifiwe,
Mm. Amen.
Amen.
ananyenyekea kwa Mungu, amen, huyo
Yes. Amen.
Amen.
ndiye Mungu anajua.
Mm.
Lakini hawa pride, unaona pride,
Mhm.
Yes.
Yeah.
pride ni mbaya sana.
Ni kweli.
Unaona mtu ako na ukoma, anaenda kwa nabii wa Mungu, anamuuliza maswali, mbona unaniambia niende nikaoge Jorodani na Jorodani ni mto chafu, haujui mimi ni nani, ni komanda mkubwa.
Mm. Yeah. Ni kweli. Mm. Mm.
Bwana sifiwe. Na
Amen.
Amen.
hiyo ndio shida tuko nayo, maana kuna mahali watu wanadharau.
Yes.
Waanza kuja hata hapa, hebu ona, waanza kuja hapa uone, hiyo kanisa ni dogo, utembee na ukibisane na makanisa kubwa kubwa, si ni kweli?
Mm. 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 Ni kweli.
Yes.
Lakini uponyaji wako hauko wapi?
Oh.
Huko.
Tulikuwa tunaongea na mchungaji tukasemezana, yaani unakuta, si tumewahi kuwa mahali kama huko,
Yes.
Mm.
unakuta mtu ako kwa kanisa na unasema hey, fulani ndio spiritual father wangu, na huwezi enda kumkaribia hivi.
Yeah.
Hata ukijaribu kumkaribia hivi, bodyguard wanakugonga.
Ni kweli. Mm. Mm.
Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Yes.
Lakini yeye, mimi ni mshirika wa wapi? Hata unaenda mbali sana, kwa sababu wewe ni mshirika wa wapi?
Wow.
Wa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah.
Lakini Spiritual father ambaye hamwezi kaa na yeye chini umwambie shida zako, hiyo sio kanisa.
Ni kweli.
Hata ukitajirika utajirikie juu ya miti, lazima watoto wako wawe wanakuja mnakaa chini na wao na
Yes.
Ni kweli.
mnasemezana. Lakini ukiona mtu amefika level ati huwezi karibiwa na mshirika kwa sababu ya bodyguard na vile umetajirika, hapo hakuna kanisa.
Ni kweli.
Sidanganywe. Ati sina nafasi na kukaa, siwezi pata nafasi na baba yangu wa kiroho, kwa hivyo hiyo sio baba.
Yes. Ni kweli.
Mwanzo kama mtiranyita.
Tunanyita.
Tunashika.
Sijui kama mnaona hiyo refu. Ati mtu ameenda refu ya juu sana, hata huwezi ukamkaribia, hata kwa ati mkutane na yeye hivi, ona no hurure dhathi.
Eh. Eh.
Sijui kama wazee mnaelewa.
Ni kweli.
Yes.
Yaani ati ni baba wa kiroho na hamwezi kaa chini na yeye kwa sababu ya vile yako juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni lazima tuachane nayo.
Amen.
Yes.
Tafuta mahali pana kufiti.
Ni kweli.
Yes.
Ati unaweza tembea mbali sana ni tondu walitwa. Hiyo lazima tuondokee.
Ni kweli.
Hatutafuti majina, tunatafuta Mungu.
Yes.
Na specific kuna mahali Mungu huwa anatuma mtu.
Amen. Yes.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Naaman aliambiwa nenda Jordan, akasema ai, na vile kwetu Dameski kuna, na vile kwetu kuna mto kama Dameski na Farati, hiyo mito yote sinaweza kuniponya na ni safi. Alitumwa akaambiwa nenda ukajitumbukize wapi?
Jorodani.
Jordan.
Jorodani. Lakini Jorodani unaidharau kwa sababu ya refu.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Si kuna watu tunajua hivyo?
Yes.
Yeah. Wanapitia challenges sana, lakini wanataka jina, kujiitanisha tu na jina, lakini challenges ambayo wanapitia kali sana.
Ni kweli.
Ati baba yangu hatuwezi kaa naye chini. Sasa ati nifike nyumbani nataka kuongea na mzee. Ngorage bodyguard cikarĩte ũguo wewe mzee busy. Mzee ako busy.
Busy.
Hiyo hapana. Ikifika hiyo refu ujue hapo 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 wewe ni soldier hapo. Wewe ni watchman hapo, wewe si mshirika, wewe ni soldier. Lazima mambo mengine tuielewe.
Ni kweli.
Amen.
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 So turudishe huko na tuzipasue vifungo vyao na tuzitupe mbali nasi kama nasi kama
Sawa. Sawa.
Zao.
ya Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Uliza jirani, niki gĩa gũtũria Bethsaida? Ni kitu gani kimekuweka miaka yako yote? Bethsaida umekaa miaka mingi, umekwama sana mahali pamoja.
Yes.
Shida ni gani? Hii ni nini imekuweka hivi? Ndurakura, kwa nini haukui? Kwa nini hauendi level ingine?
Toe.
Kwa nini umekaa mahali pamoja hiyo miaka yote? Lazima kuwe na kasoro.
Ni kweli.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima ukuwe unajua ma specific wakati wa malaika anatembea.
Yes.
Yes.
Labda anatembeaga asubuhi, wakati ule tunaomba hapa.
Amen.
Unajua tunaombaga mapema.
Yes.
Ni kweli.
Labda hiyo masaa ndio huwa anatembea.
Anatembea.
Labda masaa ya saa 7 ndio anafanya nini?
Anatembea.
Anatembea.
Labda tukiomba masaa ya jioni ndio anafanya nini?
Anatembea.
Anatembea.
Yes, lazima ujue wakati Mungu anapotembelea.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Dhambi ni lazima tuachane na dhambi.
Yes.
Ni kweli.
Mehia no nginya tutigane namo.
Yes.
Eh.
Na tuambie mpaka watoto wetu, dhambi ni lazima tuachane nazo.
Yes.
Ni kweli.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama unataka kutembea na Mungu, lazima ujue nikitoka kanisa ni wapi naenda naingia kwa shimo.
Yes. Ni kweli.
Nataka kutumikia Mungu, lakini kuna kitu inanifunga. Hii shida ni gani?
Yes.
Hiyo ndio tunaita kifungo.
Ni kweli.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Yaani Paulo alikuwa anasema kila wakati mimi huwa nataka kutenda mema, lakini najipata nikifanya mabaya.
Nikifanya mabaya.
Yes.
Nikukatigwa gani?
Ndio.
Kwa hivyo hiyo kitu ilikuwa imemweka mahali pamoja miaka yote, na alikuwa amekosea. Kwanza hakuwa anataka kusikia mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna vitu zilikuwa zimemzunguka.
Amen. Yes.
Bethsaida, hiyo kuongea, hiyo mambo unaongea kuhusu tena labda watu wa mnaishi na wao, labda majirani, labda watu wa familia, labda kanisa.
Yes.
Hiyo ndio tunasema kifungo. Lazima kuwe na chanzo.
Yes.
Chanzo iko ya ile shida unapitia.
Yes. Yes.
Hakuna kitu huwa inajilete.
Ni kweli.
Eh.
Hapana, hakuna hata nini.
Yes.
Shida ile uko nayo, kuna mahali imetoka.
Ni kweli.
Iko mahali imetoka na ndio imekuweka miaka yako yote mahali kuna mahali hapa moja ambaye hausongi.
Yes.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Yes.
Yes.
Lazima ujue specific ni nini nilifanya. Yeah. Sababu Mungu na yeye anasema nitatembelea generation kama ile.
Nikiangalia vile wazazi wamefanya nini, wametenda.
Walitenda.
Waweza kuwa sio wewe, hata hii dhambi uko nayo, hata ile kitu imekuzuilia imetoka mbali sana, inaenda ikigraduate, ikigraduate. Tukae macho, lazima tukae macho wapendwa,
Kweli.
Yes.
Yes.
tujue hii shida tuko nayo, dhambi hii imetufunga, imetoka wapi?
Eh. Yes.
Kweli.
Sasa ukisikia mtu akiongea hivyo, ujue si mchezo, pride iko ndani yake, na ni lazima kuwe na kitu ambaye kinakuzuilia.
Yes.
Imagine waweza kuwa wewe uko na kitu ndani yako na hujui ndio niki gikuliaga. Sijui kama unajua hivyo.
Yes.
Kuna mtu anaweza jua uko na kitu lakini wewe hujui. Shetani anaweza kuja, najua tuseme kama pride.
Yes.
Najua pride, niliwaambia pride sio kwenda ukifanya hivi.
Eh.
Ukiangalia watoto wetu, wasichana wetu, lika hii dogo miaka 10, 15. Ako kasichana kakivaa nguo, si unaona kanaenda kwa kioo, si tuko nao watoto?
Yes.
Si unaona vile wanaenda kwa kioo wanajiangalia?
Eh.
Sasa siongei hiyo, si ukiangalia na uitafsiri utafikiria ni pride.
Eh. Eh.
Sasa siongei kuhusu hiyo. Kuna watu wako na pride imejificha. Mwitio mwehi.
Mwĩhithu.
Yes, mpaka akiongea anaongea polite, lakini ni matusi, matusi tupu anaongea. Pride inakuwaga imejificha sana, maana ni nyoka, ni python. Na leo tutaamrisha python.
Yes.
Amen.
Kama kuna roho yote imekuzuilia
Yes.
Yes.
ndani yako,
Yes.
Yeah.
tutaiondoa yote kwa
Yes.
Stop it in
jina la Yesu.
In Jesus' name.
name. Yes.
Tunataka kutumika,
Yeah.
Eh.
lakini kuna maroho inatuzuilia.
Yes.
Sasa huyu mtu amekaa Bethsaida miaka yake yote.
Yeah.
Huyu mtu amekaa miaka mingi, 38 years. Hiyo miaka ni mingi sana wapendwa.
Ni kweli.
Tumekaa mahali pamoja miaka mingi, lazima kuwe na kitu
Eh.
Lazima.
imetuweka hapo hiyo miaka yote.
Ndio.
Lazima.
He gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũikare thĩna-inĩ ũcio.
Eh.
Iko sababu, si madhabahu.
Yes.
Yes.
Eh.
Ukikuja unaombewa, ukiwa na jambo lolote tunaomba, tunatafuta Mungu, si ni
Eh.
Yeah.
kweli?
Yes.
Hii shida inatoka wapi?
Yeah.
Thĩna waku woimire kũ?
Niguo.
Ya, shida yako ilitoka wapi?
Yes.
Lazima ujiulize haya maswali.
Yes.
Lazima.
Shida yako ilitoka wapi?
Yes.
Hii shida ambaye haitokangi, hii shida ambaye haisikii maombi, hii shida hata utolewe mapepo haiendi, inaenda inarudi, ni nini mbaya? Ya, toa dhambi.
Yes.
Dhambi.
Dhambi.
Toa dhambi kwa maisha yako.
Yes.
Hiyo ndio imekuzuilia.
Ndio.
Lazima tutembee na Mungu,
Ndio.
Lazima.
lazima tupende Mungu,
Ndio.
Lazima.
tuache kukaa kama watu wa dunia.
Eh.
Watu wa dunia wanazunguka huku wakisema kanisa hakuna Mungu, na unakuta mtu ameokoka na anaingia kwa TikTok na anaimba hizo, anafanya challenge ya hizo nyimbo ati kanitha gutire, na anaenda kanisa.
Eh. Yes. Yes. Ngai.
Huyo ni mtu amechanganyikiwa ama hajachanganyikiwa?
Amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa.
Unaweza kushika simu yako hivi na useme kanitha gutire Ngai, na rĩngĩ nĩ ũrĩ wathiĩ onokorwo ndũgĩthiaga ĩ, na labda umewahi kue na kabisa unajua kuna Mungu wewe, na hata pengine umeokoka, si ni kweli?
Eh. Kwenda. Yes. Eh.
Si ni shetani unasaidia kazi kupinga kazi ya Mungu?
Yes.
Sema fire.
Fire.
Ati ũnyite thimũ yaku ũguo ũine rwĩmbo kanitha gũtirĩ
Ngai.
Gũtirĩ Ngai.
na ĩ mũhonoki. Sema fire.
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 Watu wangu wanapotea kwa kutokuwa na maarifa.
Maarifa.
Na no nginya ũmenye ũrĩa caitani arutaga wĩra.
Yes.
Wahota gũtua wĩ mwega kana wĩ kwa Ngai, no we ũtũmagĩrwo nĩ caitani.
Eh. Ni Saitani.
Shetani.
Na kitu ingine ujue, lazima ujielewe mpendwa, kama wewe ni wa pande ya Mungu mchana, usiku, wewe ni wa turanyitana hau mutiranyita.
Yes.
Naweza kuwa hapa leo saa hii mimi ni wa Mungu, usiku
Yes. Natumika na shetani.
unatumika na shetani, na tukasema tutachambua hiyo mpaka Sunday, pride agent, na tutaingia kwa anga.
Yes.
Vitu zingine mnaona mkifanya kwa ndoto, msicheze nayo. Na niliguza hapa nikawaambia, saa hii nilikuwa hapa kuna mtu nani amepeana simu yangu? Okay, sijui. Juu huyo mtu alikuwa mbali sana. Alikuwa ananiambia atakuja kanisa. Ako mbali sana, hata hako huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako huku. Siongei mambo ya, nasema ako nje, lakini amenipigia simu, ananiambia mambo ya ndoto fulani. Tuko pamoja? Na ananiambia hiyo namba yako nimepewa na mshirika ako huko kazini yangu.
Yes.
Alinipigia akaniambia angalia YouTube sijui nini. Sasa kuna ndoto zingine unaota na unapuuza.
Amen.
Amen.
Hapo ndoto ndio itakwambia wewe ni wa Mungu.
Yes.
Sio lazima tutoe laini.
Yes.
Hapana. To nginya tutie laini. Kiroto nikio gigukwira wewe wakwa Ngai muthenya na utuku kwao.
Wa shetani.
Saitan. Wakakwere.
Yeah.
Ama msukule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nakwambia hivi, ndoto zako ndio zitakwambia wewe ni nani. Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Wewe ni agent wa Mungu ama wa shetani. Huwezi kuwa ukiota unapaa juu na unajipata uko kwa, imagine ati mtu anapiga simu anasema eko raihu muno ndani Kenya, lakini o utuku o utuku arotaga ciakinya thaa 6 ametoa nguo ameanza kuroga usiku na anafuata babu yake, na babu alikufa miaka kama 40 imeisha. Sasa aliambiwa sikiliza YouTube mahubiri na hata Sunday usikize. Tuko pamoja?
Yes.
Ati unaota usiku kabisa, uko nje ya Kenya, huko Kenya, hata huko Afrika. Na unasikia mtu anaongea vizuri sana. Ati ikifika saa 6 naona nimetoka kwa nyumba. Kufika hapo natoa nguo, ukaa anakuja ananiambia twende. Wanaenda kwa majirani kuroga. Sasa shida ni moja. Last week waliona wakiroga kwa jirani. Wakiroga na saa hii mzee mwenye hiyo boma aliroga, alikufa.
Kwa jirani.
Sasa kuna mambo ni lazima wapendwa, ujue kama wewe ni mtume wa Mungu ama
Wa shetani.
Wa shetani.
na nikiongea hivi siongei na ile ya matusi, naongea na ile ya kukufunza, ndio ujue ndani yako iko mambo inakusubiria uone Mungu.
Eh. Yes.
Huwezi kuwa usiku wewe unatumika na shetani na mchana uko kanisani.
Eh.
Hapa ni lazima tuangalie sana, na ndio maana nawaambia tuachane na dhambi, tuwe watakatifu ili shetani asipate nafasi.
Yes. Yes.
Kweli.
Mtu ako Ulaya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ako USA, Mwathani agocwo,
Amen.
Amen.
lakini usiku anaota ni mwanaume na usiku, na yule babu anamtokea anaitwa jina yake. Kwa hivyo ni ile majina tunasema ameridhishwa.
Kweli.
Kwa hivyo anaendeleza kazi ya nani?
Yeah.
Kwa hivyo akicheza akiwa Amerika ataanza kuroga Amerika. Ekwambia gwetha ũrogi wa Amerika. Rĩu akoragwo nĩ mũrogi waku.
Amerika.
Nĩ mũrogi arutaga wĩra ũrĩkũ? Ndikĩrogaga Amerika. Nanyita eh?
Yes.
Yes.
Yeye akuwe ni mchawi wa wapi? Wa Amerika.
Amerika.
Hizi maroho ziko ndani ya watu ndio tutang'oa. Sababu hata wewe kuna mambo inakuja usiku unajipata na demons.
Yes.
Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Tukone maundu mangĩ tarĩ itherũ. Juzi kuna mtu tuliongea naye na simu nikashangaa. Imagine mtu analala na umbwa. Usiku ikifika usiku umbwa inakuja inalala naye kama mwanaume. Ucio nĩ ũndũ wa itherũ.
Asa.
Na bado huo mtu anabeba mambo kimchezo. Huyo mtu si, na nikamwambia weka tu kwa nyumba tondu kanitha ũraiga gũtirĩ.
Ngai.
Gũtirĩ Ngai.
We ikara na tuciĩte atĩa na tuciĩte atĩa we ikara Charity John tuciĩte atĩa ndũkĩndeithie aikare na kĩ we na hiyo mambo yote watu wamenyamaza nayo. Ndio maana unaona kanisa kuko na walemavu wa kiroho, si ni kweli?
Yeah. Yes.
Uko na challenges lakini huongei.
Yes. Yeah.
Kwa nini? Ni nini inafadhili? Ni nini ina empower hii shida yako? Yeah, ni nini inaweka hii shida yako nguvu? Ni dhambi. Ukiwa na dhambi, shetani anapata nafasi mzuri sana ya kukufinyilia, maana hapo ndio kajia ambaye anapitia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione kama ni mchezo ati umbwa inalala na mtu.
Eh.
Amen.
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 Na huyo mtu bado aroiga nĩ mũhonoki no arathiĩ matu-inĩ onokorwo ndathiaga kanitha. Amen. Hii mambo ni lazima tuiangalie na macho ingine, maana watu wangu wanapotea kwa nini?
Amen. Kwa maarifa.
Kwa kutokuwa na maarifa. Ni maarifa tumekosa.
Yes.
Wacha kucheza na usiku yako. Usiku ndio imekufunga. Cheza na mchana, lakini usicheze na usiku. Nakwambia cheza na mchana, maana mchana unajiona ukitembea, usiku hauoni. Ujue ni mtu wa roho akooni saa hiyo, lakini mtu huu unaona amelala. Si ni kweli?
Yes.
So wapendwa, wacha kucheza na hizi ndoto unaona zitakuweka mahali pamoja Bethsaida miaka 38. Hakuna vile unaweza kuolewa. Si tulisoma hapa, tulisoma kitabu gani Shiaridi?
Siraki twathomete ki?
20,
25. Na kana tuika mũrutwo mwega ciarĩndĩ. Ciarĩndĩ no atuĩka mũrutwo mwega. Yarĩ Siraki 20 ki?
25.
25. Eh? Siraki 25
25.
verse gani hiyo? Sio ile ya wamama. Hatukuongea ile, siongea ile ya wamama. Kuna ingine tulikuwa tumesoma, kuna demons ilikuwa inaitwa Asmod. Ilikuwa inalala na mama fulani. Hebu angalia mahali mliandika. Siraki ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, mambo ingine watu wa Mungu tunakaa nayo na tunanyamaza. Chairman, ni mwandikite ando mundu wa Ngai mwina ndungata ici.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, usiposhughulikia,
Shughulikia. Shughulikia.
usiposhughulikia, sai uko hapa, sikudanganyi, usiku ndio imekukamata.
Yes.
Mambo mengi hufanyika usiku.
Yes.
Ndoto mingi zinakuja, haijakuja kucheka, imetumwa kutoka kuzimu ikukamate. Watu wengi walinaswa usiku.
Kweli.
Tuko pamoja?
Yes.
Biblia inasemaje? Ni Mathayo ama ni gani inasemanga? Okay. Tobit 3 verse 7 kama sijakosea. Verse 8. Yeah, nakumbuka Tobit. Yeah. Tobit ini John good. Tobit ya hai nitamika haha. Wala gwetha ku. Unajua hiyo mjaizoea. Si ni kweli? Haya. Ni Judith. Ah. Ni Judith. Mrore haha. Haha. Mena Faruku hau. Mrore hau. Tobit. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee hiyo yako kabla Charity atafute. Tobit 3 verse 8. Verse 21 inasemaje?
John 21 verse 18. Akasema, amin amin nawaambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma wasikie na uzito kidogo.
Okay.
Amini
Akasema, Amin amin nawaambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utokako, lakini ulipokuwa mzee, lakini ulipokuwa mzee,
akasemaje? Lakini ulipokuwa ama utakapokuwa, ulipokuwa,
lakini utakapokuwa mzee,
lakini utakapokuwa mzee
utainyoosha mikono yako
utainyoosha mkono yako
na mwingine atafunga na kuchukua usipotaka.
Kwa mabuku ma Tobiti mabĩtie haha nĩ mau ma mabuku mũgwanja
Usipotaka.
Katikati ya ibuku rĩerũ na ikũrũ kwambia hau Siraki au kĩrĩa. Amen.
Amen.
Wakati ulikuwa mdogo, ulikuwa unaamuka na unaenda vizuri sana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa unaenda vizuri sana bila kusumbuliwa na mtu.
Ni kweli.
Lakini wakati unafika, maana uzee unakuja, utakuwa unashikwa mkono na mtu na unaenda mahali popote anataka kukupeleka.
Ni kweli.
Amen.
Amen.
Mahali popote anataka kukupeleka. Shughulikia kesho yako leo.
Yes.
Hizi demons zinakuja kukuchelewesha. Tuko pamoja?
Yes.
Hizi maroho haijakuja kucheka na wewe.
Kweli.
Zimetumwa kutoka kuzimu. Zikuwekee magonjwa, zikuwekee mambo ndani yako.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zikuwekee magonjwa ya mwili kwa mwili, zikufunge, lakini wewe haushughuliki.
Ni kweli.
Kwa hivyo tumesikia wakati ulikuwa kijana ulikuwa unaenda mahali unataka, lakini wakati unakuja utakuwa unashikwa mkono upelekwe mahali haupendi.
Kijana. Unafunga mwenyewe. Yes.
Hizi demons msione kama ni mchezo. Ate mtu anatoka usiku, anaona ametoka kwa nyumba na ameenda kuroga, na last week akaenda kuroga kwa mzee jirani. Thikĩrĩria, Akaenda kuroga na ni ndoto kwa mzee jirani, na akaroga, wakazunguka guka akamuonyesha fanya hivi, fanya hivi, enda hivi, na wanaenda bila hata nguo moja.
Mm. Mm. Mm.
Kisha wakimaliza anapelekwa mpaka kwa nyumba, kwa mlango, guka anarudi kwa kaburi, na yeye anaingia kwa nyumba na kwa USA.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Baada ya kufanya hiyo kazi, jirani amekufa mwenye waliroga last week. Hiyo ni kumaanisha nini, watu wa Mungu? Mambo ya kiroho ndio original.
Mm.
Yeah, reality iko rohoni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waweza kuwa wewe ni mchawi kafuere original, uko na ranki iko juu sana,
Amen. Mm.
Yes.
lakini hujui umeokoka.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Maana watu wengi ni kutumikishwa, wanatumikishwa na shetani bila kujua.
Mm.
Wengi ni slaves. Yeah. Na usidanganywe na ndoto ati mimi naota za Mungu. Usidanganywe hata kama wewe ni dreamer yule original.
Mm. Yeah.
Ukiota ndoto tano, mbili ni za Mungu, moja ni yako na mbili ni za shetani.
Mm.
Lazima uikague. Kana tiguo?
Nĩguo.
Niguo.
Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Yes.
Hata wewe ukiangalia zile ndoto unaota ndio zitakuambia kwenye unaenda na kwenye umeelekea na kwenye umetoka.
Mm. Ni kweli.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Mahali umetoka ni ndoto inasukuma mtu.
Yes.
Mm.
Hebu imagine Yusufu alikuwa ameona akiwa mkubwa kupitia kwa ndoto. Number 2, kwenda Ulaya kujenga manyumba na kufanya mambo makubwa, hiyo haiko mbinguni, hiyo iliachiliwa kitambo rohoni. Ukiwa na uwezo unaweza kuidownload haraka na kuilete haraka kwako.
Yes.
Mambo yote ambayo mnaona na ile itatendeka kwa maisha yako, kile gĩothe ũkagĩa, kile ambacho utapata, gari utanunua, mashamba ile utanunua, saa hii haiko kwa Mungu, imeachiliwa rohoni.
Mm. Yes. Ndio. Mm. Kweli.
Na ndio maana Biblia inasema ufalme wa Mungu ni wa wenye nguvu, ni wa kung'ang'aniwa, na yule ako na nguvu ndiye anafanya nini?
Mm. Atauchukua.
Ndio anaupata. Ni kweli,
Yes.
Ni kweli.
rohoni kumeachiliwa gari,
Yes.
Mm.
ukicheza itakuja ukiwa na miaka 90, lakini saa hii unaweza kuidownload na ikuje,
Mm.
Yes.
maana ni yako, umewekewa rohoni.
Yes.
Mm.
Twĩ hamwe
Yes.
Eh.
tika tũranyitana?
Yes.
Ni kweli.
Nĩ kũrĩ kũndũ ũgathiĩ wake kĩnyũmba kĩnene.
Eh.
Yeah.
Hiyo nyumba iko rohoni, ulimwengu wa kiroho umepewa hiyo nyumba ni yako na umepewa.
Mm. Ni kweli.
Lakini ukisema uligoje, unajua kuna wakati nilikuwa nawaambia sana hii lugha ya kusema ndoigire njeterere,
Ngai.
ndoigire njeterere Ngai, ĩyo nĩ lugha ya igũta.
Eh.
Kuna wakati unamngojea na hutampata.
Mm.
Ngai nĩ gũthiĩ tũmũthiaga kũmwetha kũrĩa arĩ, ti kũmweterera.
Nĩguo.
Na kama hapitii hapo, na Biblia inasema wale wananitafuta,
Mm. Watanipata.
Utanipata.
si ni kweli?
Yes.
Mm.
Arĩa mamwethaga nĩmegwĩka atĩa? Kwa hivyo ukipenya katika rohoni na utafute Mungu akushike mkono, atakuelezea.
Makamuona.
Unaona hii Githurai, hii kiwanja ni yako.
Mm.
Lakini ukisema ni wakati wa Mungu unangojea, utakaa tondu no korwo ugite agakuhe miaka 200 mathira, no kwĩ ũndũ ũngĩka ũteng'erie ũndũ ũrĩkũ.
Mm. Ũcio.
Bora ujue siri ya kiroho.
Mm.
Ikiranyita bado.
Tuko pamoja.
Andũ a Mungu amuelewi.
Tuko pamoja.
Kuna mahali utaenda, lakini Biblia inasemaje?
Mm.
Rĩrĩa warĩ mwanake weogaga na ũgathiĩ, no rĩrĩa ũgakũra ũkanyitagwo guoko ũguo.
Mm. Nĩguo.
Unangojea ujenge nyumba ya ghorofa, saa ile uko na miaka 90, hiyo sio yako, umejengea wajukuu.
Mm. Ni kweli.
Yes.
Ati wika ati nitwikirira mukuru, nitwikirira mukuru kirini ĩmwambatagia rĩu ũikaragĩre kirini, ũikaragĩre kirini ũguo atĩ ĩkwambatie na nĩ gwaku. O rĩrĩa ũngĩthiĩ ũgĩkaga kĩrĩa getagwo atĩa, nyamũ gatwaria tũkĩrũgarũgaga ũguo getagwo atĩa, ndario ti matici ũragĩka rĩu ũkiuma gũkũ thĩ ũkĩambata igũrũ.
Ndari. Ĩinaga ndari.
Yeah, usidanganywe na mtu ate kubebwa na gari ate left back left ate nĩguo ĩ njega.
Mm.
Ngari gũtwarithia nĩkuo gũkoragwo gwĩ kwega no ti gũkuo.
Yes.
Nĩguo.
Si ni kweli wazee?
Ni kweli.
Kana tiguo Johnny? Wacha nikwambie, utamu wa V8 sio saa ile unaenda ate unaingia pale ndani na unabebwa. Hapana, ni ũkĩambata irĩma cia Murang'a kwanyu ũkonaga kũrĩa wathiaga magũrũ na nĩwe ĩreĩkĩra ngia.
Mm.
Ah, sidanganywe na mtu. Nengerwo kĩrĩa gĩ gĩaku rĩu wĩ mũnini.
Mm.
Patiwa mali yako wakati unaweza kudrive.
Kweli.
Rĩrĩa ũngĩhota gũthambia nyũmba yaku nayo rĩu.
Mm.
Bwana taturanyitana andũ a Ngai.
Kweli.
Shida haiko kwa Mungu, ni ithuĩ tũtaretha Ngai.
Yes.
Tafuta Mungu. Hii yote imeachiliwa rohoni, nĩ
Yes.
Yes.
kũgĩra kũrĩa mahithĩte.
Nĩguo.
Siku na tunasikia kuna mtu anasema yeye na gari no ni yaku. Si ni kweli?
Yes.
Mm.
Niko na nyumba lakini ilikuwa yako. Niko na shamba lakini ilikuwa yako nikabadilisha. Mbona we aneona ihenya ũguo? Lazima tujiulize maswali.
Ni kweli.
Imagine.
Mm.
Shetani ni muongo.
Yeah.
Shetani ni muongo wapendwa. Lazima tujue speed anointing.
Yes.
Amen. Hiyo
Amen.
Amen.
ndio tunahitaji.
Amen.
Yes.
Roho wa gũtũcerithĩria nĩ twarega.
Twara.
Sunday tulichambua tukaona Sara walikaa miaka mingi sana sababu ya kuzuiliwa na majina.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu watu wa Ngai lazima tuelewane hapa.
Mm.
Amen.
Ati wakati utafika utapelekwa kwenye huta.
Yes. Etatu.
Imagine ati rĩu yule twathiĩ kamũratha Nairobi rĩu ona ndũrahota kũhaica nginya ngari wenagĩrwo tarĩ buti ũraikio karĩ mũrigo kũrĩa igũrũ tondũ cũcũ nĩ mĩaka 108 ĩ no nake nĩauga nĩegũthiĩ kuona kana ka mũthoni.
Mm. Mm.
Si ni kweli?
Yes.
We ko tarĩ wona cũcũ mũthaka mũno ena V8, cũcũ ũtakũraga ena V8.
Mm. Mm.
Wewe hujawahi ona kitu kama hiyo? Si niliwaambia siku moja hapa, niliona mama fulani nikitoka kwa supermarket pale 44.
No. Yes.
Amen.
Amen.
Arathiĩ ũguo na tũratwara ũguo twa white o ũguo tũtari he ahihinyire remote ya ngari ngĩona gakari karĩa ke mathagu karĩa kerutanagia ũguo mũndũ agathiĩ agĩotaga riũa, ngĩona mũkũrũ aingĩra nena arathiĩ wega na nena mĩwani ũguo no aragacoma ona karagamba prrrr, barabara. Arĩa ũngĩthũra cũcũ wanyu athiage ũguo atĩ tũiguage cũcũ wa ng'ani athiaga na rĩ na Ferrari katũngĩthũra.
Mm. Asa.
Asa.
Okay, thĩna nĩ mũũru,
Mm.
thĩna nĩ na tigai wĩna thĩna na ithuĩ, tigai ũtangĩtũhe ũtonga.
Nĩ mũũru.
Sio Mungu hawezi kutupatia utajiri.
Kweli.
Utajiri umekamatwa rohoni. Bora tujue mbinu ya kuitisha, na kitu ya kwanza ni utakatifu.
Yes. Amen.
Bila utakatifu ndũngĩona wega wa Ngai.
Nĩguo.
Si wadanganyi, utakatifu ndio namba 1.
Yes. Yes.
Niliwaambia hata Sunday tukikuja hapa kuomba ili Mungu atusaidie na atuondolee mashida, kitu ya kwanza dhambi tuweke kando.
Mm.
Dhambi
Tuweke kando.
Tuweke kando.
mehia tuige kando.
Yes.
Mm.
Hatuwezi sema ati tunataka madhabahu ibomoke na tunarudi kwa dhambi.
Eh. Yes.
Kama ni kutumika, tutumike ile ya kabisa. Kama ni kuokoka, rĩu nĩkĩ mũndũ atigĩte?
Yes.
Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, saa ingine hata nyinyi mnanishangazanga watu wa Mungu.
Mm.
Yes.
Mhm.
Ile miaka uko nayo ni nini hujafanya?
Mm.
Hakuna.
Hakuna.
Wengi njohi nĩ ũnyuĩte.
Mm.
No. Oh. Ndauma hau. Ndauma hau. Njohi nĩ wĩkĩte atĩa?
Nĩnyuĩte.
Ukunywa.
Okay. Lazima tusemezane ukweli.
Kula pepe.
Mm.
Fifi umekula. Ni kweli?
Yes.
Mm.
Sigara, bangi, hizo vitu zote ni kweli?
Ni kweli.
Wamama nikimutekite mambo yote, si ni kweli?
Gũtirĩ.
Yes.
Niki gĩgũtũragia ndoro-inĩ, niki kĩngĩ ũrathiĩ gwetha? Ũkĩrĩ atĩ we si mwanarika ati nataka kutest nisikie vile nasikiaga watu wakisema.
Nikisema.
We unajua waweza sema juu sijui hata mimi nataka kutest nisikie.
Mm. Kutest.
Microphone test.
Ya, ati ni microphone testing, nataka hata mimi nisikie.
Mm.
Ona ndenda njigue ũguo njiguaga andũ makiuga mekaga atĩa?
Mm. Maiguaga.
Maiguaga. Si ni kweli?
Mm.
No rĩu rĩ, tumezeeka, tumezeeka, tumepitia challenges mingi, umetenda mambo dhambi zote, hakuna dhambi hujawahi fanya, si ni kweli?
Mm. Ni kweli.
Rĩu nĩkĩ kĩngĩgiria ũtungate Ngai?
Ni kweli.
No mwĩre nĩndaganire ndĩ mũnini, rĩu ndakinyia mĩaka hau rĩ, ndũkĩreke ngũtungate.
Mm.
Na ũgakĩmũiguithia wega mũno.
Nĩguo.
Thakame hĩndĩ ĩyo yarĩ hiũ ĩ, nĩyo yandeng'eragia ĩ, lakini sasa nataka kukutumikia.
Mm. Mm. Ni kweli.
Si ni kweli?
Yes.
Yes.
Yeah, iyo yani ine ũgakĩaragĩrĩria he Ngai. Ti kwenda gwakwa ĩ,
Yes.
Mm.
tondũ na Jesu arĩ gũkũ ĩ, mĩnji ĩyo rĩ, nĩoĩ ũrĩa thakame teng'era.
Mm. Ĩteng'eraga.
Teng'eraga.
Si ni kweli?
Yes.
Lakini hii miaka tuko nayo, imagine ati mimi nikisimama hapa watu wa Mungu na kibishana na wasichana wa kanisa. Sasa hii ni nini? Ati unakibishana na wamama wa kanisa. Sasa hii ni nini kusema ukweli? Si tumtumikie Mungu.
Yes.
Wamama, niki kiegoge na kuma tiga he muthuri waku. Ni nini sasa hiyo mgeni?
Kuna.
Niliwaambia hata hawa watu unaona ati ni masponsor sijui ni nini. Mpaka kwao wameshindwa na kwao. Tutumikie Mungu.
Kweli.
Amen.
Kitu ya kwanza ili ufaulu, utakatifu.
Yes.
Sababu kile utapanda ndicho utavuna.
Yes.
Kweli.
Amen.
Kila mtu akai utakatifu na ile ya kabisa.
Yes. Yes.
Ile ya kabisa,
Ya kabisa.
Kabisa.
ile ya kabisa. Kwa hivyo naona tutamalizia hapo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati wetu umeenda, lakini tusomee hiyo.
Amen. Akasema, amini amini nakwambia.
Ni kwa wagire Tobit. Ulipata. Ndũgĩtũthome nĩguo tunange demon ĩno.
Nĩguo.
Hiyo demon tutaiteketeza na moto. Sababu watu wengi ni kunyamaza wanyamaza. Lakini usiku uko na challenges.
Yes.
Usiku muna challenges.
Yes.
Usiku unakuta kuna mambo unapitia na hauongei.
Yes. Amu Sara nĩahikĩtio nĩ athuri mũgwanja, no ngoma yetagwo Asimodeo nĩyoragaga o mũthuri atanakoma na Sara.
Aha.
Kwoguo ndungata ĩyo ya mũirĩtu ĩgĩkĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ ũtoĩ atĩ we nĩwe ũragaga athuri aku?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unasikia demon? Hii ni kitabu ya Tobit, ni ile vitabu ya Siraki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wacha niwaambie watu wa Mungu. Hii mambo unaona usiku na unanyamaza itakuweka mahali pamoja miaka yako yote. Usipopigana na hii demon ndio imekuweka 38 years Bethsaida, mahali pamoja. Problem ni moja. Hakuna change. Shida hii ni gani? Ni hizi mapepo unaona.
Nĩguo.
Na uangalie sana usikuwe pride agent.
Yes.
Ate usiku unapaa ndoto fane fane. Na nikawaambia hizi ndoto unaona fane fane, hii unaona kutembea usiku, kujipata kwa barabara usiku, hata unatembea na hujui unaenda wapi. Hiyo mambo ni lazima tuiangalie sana.
Yes.
Lazima laini zako zote za kiroho zikuwe clear.
Yes. Yes.
Ya mwendwa Ngai,
Yes.
Eh.
nigetha tuhote gutungata Ngai.
Eh.
Ndũngĩtungata Ngai wĩna confusion.
Eh.
Hauwezi kutumikia Mungu ukiwa na ndoto za confusion.
Ni kweli.
Usikubali hata kidogo.